Hawakuto kuhudhuria vita vya Tabuk kwa sababu ya unafiki, bali hawakuhudhuria kwa sababu ya uvivu. Thumma nadimu, kisha walipojiona wamekosea wakajuta kwa nini hawakuongozana na kiongozi wao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nadimu ala ma faalu, wakajuta kwa matendo yao walioyafanya. Watabu, na wakamuomba Allah awasamehe. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu, akharuna itarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha, wamechanganya, wamefanya amali nyingine anazoziridhia Allah, wa akhara sayia, na wamefanya matendo mengine ambayo ni maovu, Mwenyezi Mungu hayaridhii. Ay khalatu jihadahum, wamechanganya jihadi zao asabiqa, ambayo zilizotangulia huko, wa khurujahum ma'a rasuli, na kule kutoka kwao pamoja na Bwana Mtume. Hayo ni matendo mema, jihadi na kutoka pamoja na Bwana Mtume kuelekea vita mbalimbali, wamechanganya lisairil ghazawati, na vita vingine ambavyo walishiriki pamoja na Bwana Mtume, bilamali sayii, na matendo mabaya ambayo hayaridhii Mwenyezi Mungu. Matendo mabaya yenyewe, wa huwa takhallufuhum an ghazwati Tabuk hadhihi almarra, ni kule kubaki kwao nyuma, wakakosa kuongozana na Bwana Mtume katika mara hii ya vita vya Tabuk. Lakini vita vingine walishiriki na Bwana Mtume, waliongozana naye Bwana Mtume kwenda sehemu mbalimbali. Lakini mara hii nafsi sheitani aliwachezea, wakamuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akitoka na baadhi ya masahaba zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamejuta, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wameomba msamaha, ndiyo anasema asa Allahu, hapana shaka, hapana wasiwasi, Mwenyezi Mungu an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Asa Allahu an yatuba alaihim, hapana shaka Mwenyezi Mungu atawasamehe watu hao. Ay la'alla Allaha yatubu alaihim, hapana shaka Allah atawasamehe. Qala Tabariyu, mmoja wa wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri ambaye ndiyo anaitwa Sheikhul Mufassirina, Imamu Tabari, anasema wa asa minallahi, na hii asa ikitumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake inakuwa wajibun, sio huenda, inakuwa wajibu. Wa maanahu, na maana yake hapa, sayatubu Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe makosa waliyemkosea. Ay la'alla Allaha yatubu alaihim, walakinahu fi kalami al-arabi, lakini asa katika maneno ya Waarabu bimaana taraji ala ma usifat, inakuwa katika maana ya kutarajia. Subhanahu wa ta'ala aliposema Mwenyezi Mungu atawasamehe watu hawa, kwa nini atawasamehe? Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, Ni msamehevu na ni mrehemevu. Hawa watu walikosea, wamechanganya amali njema, wamechanganya na maasiya, lakini kwa kuwa walijuta na wakaweka azma kwamba hawatafanya tena kosa hilo na wakajing'oa kutoka katika kosa kama hilo, ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema atawasamehe, lianna Allaha ghafurur rahim, aidhu afwin liman taba, Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha kwa yule ambaye atatubia. Adhimu rahma, yeye Mwenyezi Mungu rehma zake ni pana na kubwa, liman anaba, kwa yule atakayerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo imekuja katika suratu Ali Imran, anasema Subhanahu wa Ta'ala kuwasifu wale watu wanaoteleza, alafu wanapogundua wameteleza wakarudi kwa Mola wao kumtaka istighfar na wakajuta kwa yale walioyafanya. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha fa'alu fahishatan, na katika jumla ya watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda na amewaahidi kuwasamehe wanapokosea ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, wanapoteleza wakafanya mambo machafu, au dhalamu anfusahum, au wakafanya mambo ya kuzidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, huwa wanamkumbuka Allah subhana. Hili Allah kalikataza, wanamkumbuka Allah subhana kwamba Allah anataka watu waliokosea waombe msamaha. Kwa hivyo wanavyokumbuka hayo, fastaghfaru lidhunubihim, hapo hapo huwa wanaomba msamaha kwa makosa waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na yupo anayesamehe madhambi ukimwacha Allah tabaraka wa taala. Suala liko katika maana ya nini? Ile katika maana ya kuthibitisha kwamba hakuna yoyote aliye na uwezo wa kusamehe madhambi aliyoyafanya mja isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kwani yupo anayesamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala? Jawabu, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhana. Alafu hao waliokosea, wale anaowapenda Mungu japokuwa wamekosea, wakisha kutubia, walam yusirru ala ma faalu, huwa tena hawarudii wakayafanya yale yale. Walam yusirru, huwa hawaendelei ala ma faalu, kuyafanya yale waliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum ya'lamun, ili hali wao wanajua kwamba tulilolifanya ni kosa na linastahiki toba, linastahiki majuto, linastahiki inaba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo tunaunganisha aya hiyo na aya ya darasa letu, wa akharuna, kwa maana wa qaumun akharuna, itakuwa mubtada na khabari. I'tarafu bidhunubihim, wengine wamekiri makosa walioyafanya ya kutokusuhubiana na Bwana Mtume. Watu hawa khalatu amalan saliha, Wamechanganya matendo yao mema ambayo Allah aliyaridhia, wa akhara sayyi'a, wamechanganya na matendo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Kwa kuwa wameomba msamaha na kwa kuwa wamejuta na kwa kuwa wameweka azma ya kutokurudia tena, asa Allahu an yatuba alaihim, hapana shaka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawasamehe makosa yao. Kwa aya hii pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wa tauba kwa mja yoyote ambaye umempitia ubinadamu, amemtelezesha sheitani akakosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe mja wake huyo itakapokuwa mja wake huyo kaonyesha kujuta, kaonyesha masikitiko, kaonyesha kuweka azma kwamba hatolirejea tena kosa kama hilo alilolifanya. Asa Allahu an yatuba alaihim, ay wa asa min Allahi wajibun wa ma'anahu sayatubu Allahu alaihim, walakinahu fi kalami al-arabi bimaana taraji ala ma wusifat. Inna Allaha, tunasema mara nyingi inna kama hii inakuja katika maana ya taalili. Taalili inakuwa ndiyo illa, au tunaweza tukasema kama sababu. Kwa nini Mungu anawasamehe watu hawa? Lianna Allah, kwa ajili Mwenyezi Mungu au kwa sababu Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake nyingi, Ghafurur Rahim, ni msamehevu tena ni mrehemevu. Ghafurur Rahim aidhu afwin liman taba, adhimur rahmati liman anaba. Baada ya maelezo hayo, Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mtume wake ili awasamehe waja wake hawa. Anasema khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao, chukua sadaka. Khudh min amwalihim, chukua kutoka katika mali zao, sadaqatan, chukua sadaka. Kwa huko kuchukua sadaka, tutahiruhum, utawataharisha hao ambao umechukua sadaka kutoka kwao. Watuzakihim, na utawatakasa hao ambao umechukua sadaka kutoka kwao, biha, kwa sababu ya hiyo sadaka uliyoichukua. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ay khudh ya Muhammad, ewe Muhammad, chukua min haulai alladhina atarafu bidhunubihim, kutoka kwa hawa ambao wamekiri makosa yao, chukua nini? Sadaqatan, chukua sadaka, chukua sadaka, tutahiruhum biha, utawataharisha kwa sababu ya sadaka hiyo, minadhunubi, kutokana na yale madhambi, wal audhari, na yale madhara na matatizo ambayo yaliwasibu. Lakini siyo hivyo tu, watunammi bitilka sadakati hasanatihim, na utakuza kwa kuchukua hizo sadaka mema yao, hata yartafiu biha ila maratibil mukhlisina al-abrar, mpaka watafikia hao utakaochukua sadaka kutoka katika mali zao, watapanda daraja kufika katika maratibil mukhlisina al-abrar, daraja za wale wenye kufanya amali kwa ikhlas, watu ambao wanaiogopa haram, ndio al-abrar, watu wanaochunga katika kula kwao, watu wanaochunga katika kuvaa kwao, watu wanaochunga pakulala pao, watu wanaochunga la kusema kutoka katika vinywa vyao, watu wanaochunga mahala pa kukidhi shahawa zao. Haulai, hawa ndio Mwenyezi Mungu anaowakusudia kuwaita al-abrar, watu hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao, chukua sadaka, tutahiruhum, utawataharisha, watuzakihim, na utawatakasa, biha, kwa sadaka hizo. Kwa nini kuwataharisha? Kwa nini kuwatakasa? Kuwatakasa na kuwataharisha ndiko kutaka kuwafikisha watu katika radhi za Allah subhana. Allah tabaraka wa taala anatuambia kad aflaha man zakkaha, amefanikiwa yule mtu ambaye katika maisha yake yote alijipinda katika kuitakasa nafsi yake. Anaitakasa nafsi yake na shirki, anaitakasa nafsi yake na ria, anaitakasa nafsi yake na suma, anaitakasa nafsi yake na ujuba. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Katika Suratul Jumaa subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi, yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo Bwana ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amempeleka kwa watu walio na sifa ya ummii, watu wasiojua kusoma kilichoandikwa, maummiyina, amewapelekea rasula minhum, mjumbe anayetokana na jamii yao, yatlu alaihim ayatihi, kwa madhumuni mamoja awasomee watu hawa maummiyina aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia kuwasomea aya hizo wayuzakihim, ili awatakase na hizo sifa mbaya tulizozisema. Kwa hivyo Qur'ani tunaposomeshana, Qur'ani tunapodarasishana, kwa huo uchache wetu aliyotukirimu Allah subhanahu wa ta'ala, madhumuni makubwa wayuzakihim, huyu mtume wetu ameletwa aje kututakasa, kwa maana Qur'ani imeletwa ije kutufanya sisi kuwa ni watu wasafi. Kwa nini? Kwa sababu kesho kiyama watu wasafi peke yake ndio watakaokwenda kuingia katika nyumba ya radhi zake Mwenyezi Mungu inayoitwa pepo. Mwenyezi Mungu akiwachunga watu wa peponi, kwa maana malaika wake, mpaka watakapofika katika milango ya pepo, wataambiwa wale watu wa peponi, udkhuluha, ingieni katika pepo, tibtum udkhuluha, nyinyi ni watu wasafi, ingieni katika pepo za Allah. Wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha abwabuha waqala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu, nyinyi ni watu wasafi.
Tibtum, nyinyi ni watu wasafi. Peponi hawataingia watu wachafu, washirikina, wazinifu, wezi, wala riba, wapiga watu kwa dhulma na kadhalika. Wataambiwa mlangoni, sababu ya kuambiwa muingie peponi, tibtum, nyinyi ni watu wasafi, fadkhuluha aminin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Muhammad akamuambatanisha na Qur'ani kama anavyotwambia katika aya hii, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kwa madhumuni gani? Wayuzakihim, awatakase watu wawe wasafi, si kwa maana ya nguo zao, si kwa maana ya muonekano wao, wawe wasafi katika akida zao, wawe wasafi katika akhlaki zao, wawe wasafi katika maneno yao, wawe wasafi katika maisha yao, katika biashara zao, katika uongozi wao, wawe wasafi katika maisha na ahali zao. Wayuzakihim, awatakase Bwana Mtume, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu. Anatuambia hivi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ndiyo anaelekezwa Bwana Mtume ili watakaswe hawa ambao khalatu amalan saliha wa sayyi'a. Anamwambia khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao sadaka, tutahiruhum, kwa kuchukua sadaka utawataharisha, watuzakihim, na utawatakasa, biha, kwa sababu ya hizo sadaka utakazozichukua. Ay khudh ya Muhammad min haulai alladhina atarafu bidhunubihim sadaqatan tutahhiruhum biha min adh-dhunubi wal awdar wa tunammi bitilka sadaqa, utakuza kwa sadaka ambazo utazichukua, utawakuzia hasanatihim, yale mema yao yatakuwa yakikua, hata yartafiu, mpaka hawa iliyochukuliwa sadaka kutoka katika mali zao watapanda ila maratibil mukhlisina al-abrar, watafika katika daraja za wale watu wa ikhlas, watu wema wanaochunga kula kwao, wanaochunga kuvaa kwao. Tayib, katika surati Nur Allah anasema walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau si fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake juu lenu, ayuhal mu'minun, lau si fadhila zake Mwenyezi Mungu juu lenu, wa rahmatuhu, lau si rehema zake Mwenyezi Mungu juu lenu, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna yoyote angelikuwa msafi, sote tungelikuwa tumechafuka, shirki isingeliondoka, ria na kibri na ujuba. Lakini fadhila za Mwenyezi Mungu ni kuletwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio fadhila za Mwenyezi Mungu hizo. Tayib, basi ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yashau, lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamsafisha yule anayetaka kusafishwa na Allah. Anakwenda darasani akamsikia Mungu kaharamisha riba, yeye anaharamisha riba. Anakwenda darasani akamsikia Mungu ulevi haramu, na yeye halewi wala hauzi wala hatengenezi. Anakwenda darasani akasikia zinaa haramu, na yeye hazini wala hafanyi vile vinavyoshawishi kumpelekea mtu katika zinaa. Hiyo ndiyo fadhlullahi alaikum wa rahmatuhu. Tayib, wasalli alaihim. Ukisha kuchukua hizo sadaka kutoka katika mali zao, waombee dua. Wasalli alaihim, waombee dua. Inna salataka, hakika ya dua yako, sakanun lahum, kwa wao inawapa utulivu. Mtu akiombewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anapata utulivu. Kwa nini anapata utulivu? Kule tu Bwana Mtume kunyanyua mikono ya kumuombea, maana yake anajihisi kwamba angalau nimefikia katika daraja ya kuhalalika kuombewa na Bwana Mtume. Angalau na sisi tujipinde, tujitahidi kufanya amali njema ili siku ya Kiyama angalau tufikie katika daraja ya kupata uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuna watu wengine Mungu kawatangaza wala yanfa'u shafaatu, ile aya shafaatu shafi'in, Kuna watu hata wakiombewa ule uombezi wao hautawahusu. Kwa hivyo angalau Mwenyezi Mungu atuwafikishe tushikamane na toa na ibada, ili siku ya Kiyama basi tukose yote, angalau tuwemo katika wanaostahiki kuombewa na Bwana Mtume. Narju shafaata min Muhammad lau kunna nartakibu almuharram. Sisi twataraji kwamba Mtume atatuombea, pamoja na kwamba tunakiri miji dhambi ndiyo tunayoivamia na kuiogelea, si ndio eh? Tayib, wasalli alaihim, Muhammad waombee dua. Inna salataka sakanun lahum, swala zako kwa maana maombezi yako kwa wao ni utulivu. Ay wad'u lahum bil maghfirati, waombee msamaha. Fa inna duaaka, kwani dua zako, wa istighfaraka, na istighfari zako, tumaaninatun lahum, kwa wao ni utulivu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema sakanun lahum, kwa maana rahmatun lahum, dua yako kwa wao ni sababu ya kurehemewa na Allah subhana. Ile sakanun lahum rahmatun lahum, ukiwaombea dua wewe, mimi nitawarehemu. Anaahidi hivyo Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala samiun, Mwenyezi Mungu anasikia, alimun, Mwenyezi Mungu anajua. Ay samiun liqaulihim, Mungu anasikia maneno yao wale ambao walijiweka nyuma, aliyasikia maneno yao ya majuto, maneno yao ya nadama, maneno yao ya kurudi kwa Allah, Mungu aliyasikia. Lakini alimun, Mwenyezi Mungu anajua. Anajua nini? Biniyatihim, nia za hawa watu ambao wameonyesha kutubia, nia za wale wenye kutoa hizo sadaka, Mungu anazijua. Ametoa sadaka huyu kwa madhumuni gani? Ziko sadaka nyingi zinatolewa, lakini faida yake zinaishia BBC, faida yake zinaishia Deutsche Welle, faida yake idhaa ya Kiswahili ya Irani, faida yake Sauti ya Amerika. Ndio mwisho wa sadaka hizo. Lakini kumbe kama angelitoa kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto ukakosa kujua, siku ya Kiyama angelikwenda kuona neema ya zile sadaka alizozitoa.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Lakini watu huwa wanatoa kwa malengo. Kwa hivyo lazima TVZ iwepo, TVT iwepo, kebo ziwepo, mitandao iwepo, kwa sababu utoaji wake hatoi kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu kama huyo siku ya Kiyama asiende kumlilia mtu. Mwenyezi Mungu atamwambia, nakumbuka kweli, najua kweli ulitoa siku fulani, ulitoa mifuko 20 katika msikiti fulani, siku fulani kweli ulitia umeme wa 200,000 naona, lakini hivi vitu wewe ulivifanya kwa nia ya kwamba unawekeza wale watu wa msikitini kama unavyosema wenyewe wawe watu wako, na walikuwa watu wako. Umefahamu eh? Watu wana watu wao na wao. Unaona mambo hayo eh? Watu na wao wana watu wao. Hii lugha sijui inapatikana wapi. Tunakwenda pamoja eh? Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim.